Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora Angellah Kairuki yeye ameitaka Tume ya Kudumu ya Uchunguzi chini ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kuhakikisha kwamba inaongeza kasi ya ufanisi katika utendaji kazi wake. James Latuye ametuandalia taarifa inayosoma kwako na Doto Bahemu.
Ni katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam ambapo Rais mstaafu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi anakabidhiwa tuzo ya mchango aliotoa katika utawala bora.
Tuzo hii imetolewa na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kwa kutambua mchango wako katika kukuza utawala bora na demokrasia Tanzania.
Tuzo kama hiyo pia imetolewa kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kupokelewa na mwanafamilia, ikiwa ni maadhimisho ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa Tume ya Kudumu ya Uchunguzi, ambapo Waziri Angellah Kairuki anatoa neno kwa tume hiyo.
Waweze kufungua milango mingi zaidi, waweze kuongeza ufanisi zaidi na uharaka katika kushughulikia malalamiko ya wananchi. Nikiwa waziri mwenye dhamana pia kusimamia masuala ya utawala bora, tunashirikiana nao kwa karibu sana.
Bahame Nyanduga ni mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, ambapo anaeleza kuwa tume hiyo imekuwa mchango mkubwa katika kuimarisha utawala bora.
Ni njia mojawapo ya kujitathmini ni kwa kiwango gani ambapo misingi ya maadili ya utawala bora, misingi ya maadili ya kitaifa inaendelezwa na taasisi mbalimbali zikiwemo hizi ambazo zimeundwa.
Kumekuwa na jitihada kubwa ya kuendelea kuboresha tabia na mwenendo ya watu wanaoteuliwa na rais au na vyombo vingine kusimamia uendeshaji wa taifa.
Maadhimisho haya yamehudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Jaji Damian Lubuva, Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye na watendaji wa serikali na asasi za kiraia.